Hiyo mambo ya kutukana viongozi, hiyo haina maana. Ile kitu iko na maana, tunasikia mkizungumza vitu ambayo sisi tunajua ni criticism ambayo ni ya ukweli, tutarekebisha. Sio mbaya ukija kutuambia hii ni mbaya, nyinyi mrekebishe hii na tutarekebisha. Lakini hiyo mambo ya matusi mpaka unaona watoto sijui wanachora nini, sijui nini, sio mbaya, lakini jua hata sisi tuko tunajua ni wakina nani. Na unajua hii social media siku hizi ukijifanya unaenda kujificha kwa hizi pseudo account, naambia tu vijana wangu, hebu fuata huyu, fuata huyu, mpaka mimi nauliza, na huyu ni kijana, ni ile kijana ya Sang. Oh, na hii kijana ndio anafanya hivi. Sasa mbona msituambie yeye awachane tu na hiyo maneno? Sababu serikali iko na mkono mrefu. Hapa hii kaunti hatuna mambo ya ukabila. Kila mtu anaenda pahali anataka. Kama unataka kwenda huko Talek unaenda, wale wa Talek wanakuja pande hii, kwa sababu mimi kama gavana wenyu nimekataa mambo ya ukabila. Tunataka kushikanisha watu wa Narok wote ili tuendelee mbele.
Ntutu amekuwa gavana wa Narok miaka 2 na nusu sasa. Iko maendeleo ya mashule inaendelea na barabara ama hakuna? Kama iko interest ya siasa, situpee huyu mwanaume atumalizie kazi alafu tulete mwingine. Situpee huyu amalize wakati wake alafu mtafute gavana mwingine.